Jambo la pili katika huduma ya Kristo alilolifanya baada ya kuwa identified na Yohana na kubatizwa na kila kitu, jambo la pili alilolifanya lilikuwa ni kuchagua wanafunzi. Lilikuwa jambo la pili, kuchagua wanafunzi. Kabla hata hajaanza sasa kufanya huduma rasmi, alihitaji watu, kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, ana nguvu kabisa ya Mungu na ana kusudi la Mungu ndani yake. Mungu kamleta duniani kwa ajili yetu kutukomboa. Mtu wa namna hii angehitaji nini zaidi tu ya kufanya kile Mungu alichomletea kukifanya? Lakini bado aliona kwamba kusudi lake haliwezi kutimia isipokuwa lina nini? Lina watu. Kwa alihitaji watu. Mimi katika notes zangu nimepigia mstari neno kuchagua. Kwa nini nimepiga mstari? Kwa sababu hakupick randomly, alichagua. Na hichi ni kitu cha msingi sana, alichagua, kuchagua watu. Nilizungumza last week, last Sunday nadhani, nilisema hivi, katika kutimiza kusudi au kazi yoyote ambayo Mungu amekuitia kuifanya, unahitaji watu, lakini hauhitaji kila mtu. Na ndio maana hata Yesu alianza kupick nani ndiye na nani siye. Alianza kupick. Alichagua kwa sababu hakuhitaji kila mtu, alihitaji watu maalum wanaofaa. Na utagundua katikati ya watu maalum wanaohitajika pia alihitajika mmoja awepo kinyume na yeye ili kusudi liweze kufanyaje? Liweze kutimia. Kwa kuna nyakati ambazo Mungu huwa anaruhusu ukinzani katikati ya kutimiza kusudi letu. Wala usidhani kwamba upo kwenye wrong path. No, haupo kwenye wrong path. Ni kwamba mara nyingine ni ukinzani ndio unafanya mambo yaweze kufanyaje? Yaweze kutimia. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22. Mtume Paulo akiwa na mentality ya Kristo alimwambia Timotheo maagizo haya akiwa anamwachia kazi ili aweze kuisimamia. Katika Timotheo wa kwanza 5:22 alimwambia hivi: usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Alafu anasema ujilinde nafsi yako uwe safi. Ujilinde nafsi yako uwe safi. Mimi nikitafsiri ile andiko anasema hivi, ili Timotheo aweze kujilinda nafsi yake na awe safi, alikuwa anahitaji mambo makubwa mangapi? Mawili tu. Jambo la kwanza, kuto kukubali watu kwa haraka. Kwa jambo la kwanza, ili niwe safi, ili nijilinde mimi, moyo wangu na mwenendo wangu niwe safi, nisiweke mikono juu ya watu kwa haraka. Hapa Paulo alikuwa anaongea zaidi kimaongozi, anamwambia Timothy kwamba usiwe mwepesi kuwapa watu nafasi za uongozi kabla ya kuchunguza hali zao za kiroho. Lazima umwangalie huyu mtu ana uwezo wa kuhimili mikiki. Likitokea tatizo hapa, ataweza kusimama, ataweza kusimamia kundi la Bwana lisipotee. Kwa sababu uongozi wa roho za watu sio uongozi wa kawaida. Ni vile tu washirika tunaoongoza ndio huwa wanatuchukulia kikawaida kwa sababu hawajajifunza kuthamini roho zao. Lakini kama umejifunza kuthamini roho yako, utawaheshimu viongozi ambao wanasimamia maendeleo ya roho yako. Kama hujajifunza kuthamini roho yako, hauwezi kuwaheshimu viongozi wanaosimamia roho yako. Katika kitabu cha Waibrania sura ya 13 anasema kwamba waheshimuni watu wanaokesha kwa ajili ya nini? Ya roho zenu. Msifanye uongozi wao uwe ni majuto. Anasema hivi. Kwa mwambia Timothy kwamba ili uweze kuwa safi, usimwekee mtu mikono kwa haraka, kwa sababu kazi ya kusimamia kundi na roho za watu sio kazi ndogo. Utakuwa safi kama utakuwa unaweza kuchagua nani wa kuambatana naye, nani wa kumvuta karibu na nani wa kumweka mbali. Utakuwa safi. Usiweke mikono yako kwa haraka juu ya mtu. Ningetumia lugha ambayo Pastor Dani amekuwa akiipenda zaidi kuitumia, kwamba usimpe mkono wa shirika mtu kwa haraka pasipo kumfahamu vizuri. Amekutumia message leo na kesho na kesho kutwa anakutumia, kukuita best friend, kukuita rafiki yangu na nini, isitoshe. Pima vitu kwamba okay, mimi na huyu tunafika mahali tunaenda, msimamo wake juu ya neno ni sawa na wa kwangu. Pima vitu vingi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema usizishiriki dhambi za watu wengine. Hili jambo litakufanya uwe safi. Usiweke mkono wako kwa haraka juu ya mtu. Usimpe mtu mkono wa shirika wa haraka. Ukifanya hilo kosa, kosa la kumpa mtu kwa haraka mkono wa shirika akawa rafiki yako, utafanya kosa la pili la kushiriki dhambi za wengine. Kwa sababu mtu asiye sahihi atakaposogea karibu na maisha yako atakuletea mambo yasiyo sahihi. Na kwa sababu umeshafanya kosa la kwanza la kumkaribisha, hautakuwa na nguvu ya kuzuia kosa la pili. Kwa hiyo utashiriki mambo yote yasiyo sahihi ambayo atakuletea, kwa sababu kosa la kwanza umelifanya tayari. Na hii itakufanya nafsi yako isiwe safi. Timothy anaambiwa usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Oya, fulani, sema. Wewe, ya. I say. Na wewe unatoka unaenda kwa mwingine. Oya, fulani. Anakuja kukwambia wewe rafiki yako uliyempa mkono wa shirika bila kumchunguza, fulani simpendi. Wewe hujagombana na huyo fulani. Na wewe unasema kuanzia leo na mimi fulani simpendi. Kwa nini? Kwa sababu rafiki yako amesema fulani simpendi. Yesu aliyaelewa yote haya kwamba nisipokuwa na watu sahihi wataligeuza kusudi langu kuwaelekea wao na sio mimi kuwavuta kwenye nini? Kwenye kusudi langu. Kwa akaanza kufanya selection. Alikuwa akichagua wanafunzi na hakupiki randomly. Makutano walimfuata randomly, si ndivyo? Lakini wanafunzi wake wa karibu aliwachagua kwamba huyu atanifaa, huyu atanifaa, huyu atanifaa, huyu hatanifaa, atakuwa kwenye cycle nyingine. Yesu alikuwa na cycle tatu tofauti, tatu au nne. Kubwa kabisa ilikuwa ni ya watu wanaomfahamu, mwana wa seremala. Hawajui vitu vingi kuhusu yeye, mwana wa seremala. Yule, na dada zake tunawajua hapo mtaani hapa, kaka yake Yakobo, tunamfahamu. Hey, sawa. Hiyo ni cycle ya nje kabisa. Palikuwa pana makutano ambao wanamfuata, na mara nyingine wanamfuata kwa sababu ya mikate. Walikuwepo. Alafu alikuwa na thenashara, wanafunzi 12. Walikuwepo watu wake wa karibu ambao wanamjua mwalimu vizuri, wanajua mafundisho yake, wanajua story. Kusoma sura ya 13 ya Mathayo mstari wa 10, anasema nimeongea na wale kwa mafumbo wasielewe, lakini nyie nawafunulia. Wanafunzi wake 12. Kati yao 12 alikuwa na kundi la ndani zaidi, Petro, Yakobo na Yohana. Kundi la ndani zaidi, hawa ambao akilia wanaona mwalimu analia. Kuna watu walikuwa ni sehemu ya wanafunzi 12 wa Yesu na hawakuwahi kuliona chozi la Yesu hata siku moja. Hawakuwahi kuliona hata siku moja, wala hawakuwahi kuona Yesu anapiga magoti, jasho za damu zinamtoka. Hawakuwahi kuona hicho kitu, hawakuwahi. Lakini wale watatu wa ndani walikuwa wanaweza kuona, walikuwa wanaweza kuona. Na kati ya hao watatu alikuwa naye mmoja ambaye ni Yohana. Anasema huyu ni mwanafunzi aliyependwa kuliko wote. Kwa Yesu alikuwa na hizo cycle, na yeye pia unatakiwa uwe nazo cycle za marafiki. Nani ni mtu ambaye anatakiwa kuliona chozi lako? Nani ni mtu ambaye anatakiwa kuona udhaifu wako? Nani mtu ambaye anatakiwa kuiona nguvu yako peke yako? Kwa sababu kuna wengine inabidi waione nguvu yako sana ili wakakusaidia kuwatisha adui zako kule mtaani, kwamba yule jamaa ana nguvu, na sio kwamba uliagi, lakini umechagua kuonesha sehemu fulani ya maisha yako ili wakawe ushuhuda kule kwamba yule haingiliki kawaida. Haingiliki kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alichagua watu wa kuambatana nao kwa sababu kwanza alikuwa na maono. Kama hauna maono utaambatana na kila mtu. Ni mpaka uwe na maono ndio utachagua nani wa kuambatana naye. Na ndio maana Mithali sehemu nyingine inazungumza kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mtu asipokuwa na maelekezo ya nini anatakiwa kufanya, maelekezo ya kiungu, asipokuwa na maono ya kiungu ya wapi anatakiwa kwenda, hatajizuia kuambatana na kila mtu, hatajizuia kuwa karibu na kila mtu. Na mara nyingi mtu wa namna hii hatakuwa comfortable kuwa na watu wenye mchango katika maono yake, lakini atakuwa comfortable kuwa na watu ambao hawana mchango katika maono yake, kwa sababu ndani ya kila mtu huwa kuna karoho kanamtafuta mwenzangu niliye naye katika hali moja na yeye. Hauwezi ukawa comfortable kuwa na mtu ambaye anasoma neno la Mungu kwa muda mrefu sana katika masaa 24 na naomba kwa muda mrefu sana, na wewe hauna huo uwezo. Hauwezi kuwa comfortable. Utatamani kuwa na watu ambao hawana uwezo kama wewe, kwa sababu ndani yako kuna kitu anatafuta mtu kama mimi. Kama mimi. Ndio maana utakuta watu wengi ambao wanakuzunguka ni watu ambao wanafanya vitu kama unavyofanya, kama wewe, kwenye level hiyo. Na huwa haupo comfortable kuanzisha urafiki na watu ambao wamekuzidi. Haupo comfortable. Hii kwenye maeneo yote, sio tu katika habari ya neno la Mungu. Hata kwenye biashara huwa mara nyingi tunaogopa, yani hapa yule nimfuate, yule yupo juu yangu sana. Unaogopa kwa sababu ndani yako kuna hali ya udhaifu ya kutokuwa na maono. Unasema hii level niliyopo hapa, hawa nilionao inatosha. Kwa hiyo unapokuwa na watu wenye level moja sawa na wewe, unaanza kujifariji kwamba na mimi ni wa kwanza katikati yao. Lakini kimsingi sio mahali Mungu anataka wewe ukae.
Anataka uwe na uwezo wa kuhusiana na watu hata ambao wamekuzidi ili wakuvute katika hicho alichokiweka wapi? Ndani yako. Lakini pili, alikuwa na maono ambayo anataka yawe na long lasting influence. Athari yake idumu. Ili chochote anachokifanya kidumu, wekeza ndani ya watu. Ukitaka kife, kufa nacho wewe, kitapotea. Hivi mshawahi kusoma sura ya 4 ya kitabu cha Yohana? Mshawahi kusoma vizuri? Basi mimi naomba nimalizie hapo. Tusome hapo sura ya 4 ya kitabu cha Yohana. Tusome tu hapo afu tumalize. Sura ya 4 uone huyu mwanamke anachoambiwa na Yesu na yeye anavyomjibu Yesu. Anamuuliza Yesu, je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyechimba kisima hiki? Cheza na vitu vyote, usicheze na influence ambayo watu wameiweka kwa watu. Yakobo aliishi miaka zaidi ya 700 nyuma kabla ya Kristo. Alijenga kisima, lakini ikatokea hichi kisima kinatumiwa mpaka nyakati hizi za Yesu, na watu wote wanaotumia wanajua kwamba ni Yakobo ndo aliyefanyaje, aliyetengeneza kile kisima. Wakati Yesu anakuja kupiga stori za maji maji pale, sio nipe maji na nini, yule mwanamke akamuuliza, ina maana unataka kuniambia wewe ni mkubwa kuliko aliyechimba hichi kisima Yakobo? Nini kinachoongea? Legacy inayoongea. Kama huwezi kubeba mzigo wa kizazi kijacho, unafuta kumbukumbu yako. Pastor Daniel alizungumza. Kwa Yesu alichagua marafiki na watu wa kuambatana nao kwa sababu alikuwa anayo alama anataka iache. Ni kila mtu mwenye alama ndio huwa anajua namna ya kuwekeza kwa watu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuiweka alama kwa nguvu zake. Hayupo. Hayupo, hayupo. Wengine wataweka alama yako kama wanafunzi wako. Yaani hautafika pale, utamwandaa yeye, atafika, atasema aliyenifikisha hapa ni Pastor Sam. Umeshaweka alama. Hauwezi ukafika kila sehemu wewe. Yaani Pastor Sam unayemwona leo hatahubiri miaka 400. Hapana. Pastor Sam atatengeneza watu ambao wakiwa wanahubiri kule, ulimwengu utasema yule ni zao la Pastor Sam, yule ni zao la Pastor Sam. Alama tayari ishawekwa pale. Yesu alifahamu kwamba wakati alionao hapa duniani ni mchache sana kuliko wakati ambao wanafunzi wake wanao. Alijua kwamba wanafunzi wake wataishi muda mrefu mno. Ndio maana akawaambia kwamba mimi siwatoi ulimwenguni, na waacha, ila nawaombea nguvu ya kumshinda mwovu. Kwa sababu nyie mna muda mrefu hapa ulimwenguni kuliko mimi. Mimi na muda mchache sana natakiwa niondoke. Nitamleta Roho Mtakatifu, atawezesha kufanya kazi na nyie. Lakini mimi naondoka, sitakuwepo. Kwa akawekeza ndani ya wanafunzi kwa umakini sana, kwa sababu ya ukweli kwamba alikuwa amezitambua limitations zake. Nikwambie hichi kitu. Kila kitu unachokifanya hauwezi kukifanya kwa 100%. Kwa hiyo Yesu pia alijua kwamba mimi pamoja kwamba ni Mungu nina uwezo wa kila kitu, lakini sina muda wote wa kukaa physically hapa duniani. Muda wangu uko very limited na ninahitaji watu wa kufanya kazi kwa niaba yangu. Wakachagua wale wanafunzi 12 ambao baadaye wakaja kuwa mitume wa msingi wa kujenga kanisa mpaka hapa tulipopokea hii imani, kwa sababu Yesu aliona anaweza kuwekeza ndani yao na wakapokea hiyo uwekezaji, wakaupeleka mahali panapostahili uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana.